Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiwa Chato aliweza kuzungumza na viongozi wa ulinzi na usalama. Kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuzungumzia hususan kuhusiana na ugonjwa wa corona. Alisema pia Watanzania tutumie dawa za asili za kujifukiza, na pia vile vile alisema kwamba Dar es Salaam haiwezi ikafungwa kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Lakini pia vile vile aligusia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuwa watoe takwimu sahihi ya wagonjwa ambao wamepona, wagonjwa ambao wanaugua, ili kusilete mkanganyiko kwa Watanzania. Vitu vingi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuvizungumza. Hebu tutazame hii.
Taarifa zetu ziendane na ukweli, hasa katika watu wanaopona. Nina taarifa kwamba mpaka leo taarifa ilivyokuwa inatangazwa na Waziri Mkuu tulikuwa na wagonjwa 284, lakini naambiwa karibu 100 ya wagonjwa walishapona. Mwanzoni walikuwa 11, lakini wameongezeka, sijui wameongezeka wangapi, sina takwimu kamili. Hizi takwimu za wagonjwa wanaopona nazo zitangazwe ili wananchi wawaondolee hofu ya kwamba ukipata ugonjwa lazima ufe. Sisi si kesi hiyo hapa. Kwa taarifa nilizonazo mimi, kwa watu waliokufa na corona ni 10. Sasa si kila mmoja anayekufa ni corona. Hiyo ndio perception ambayo imejengeka ya ovyo kwa kutumia social media. Na nimegundua baadhi ya hawa social media wala sio wa Tanzania, namba zao ziko zingine kwenye nchi zingine za jirani, wanawachafua tu wa Tanzania. Kila anayekufa corona, kila anayekufa corona. Ina maana malaria yameacha kuua. Kwa hiyo hii perception ni watoe wa Tanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu maadui kwa makusudi yao.
Karibu sana Uhondo Magazetini, niweze kukujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo ya Alhamisi ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2020. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Njoo nikusogeze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika JPM azungumzia mazito vita ya corona, aagiza barakoa za misaada kutoka nje ya nchi zichunguzwe, asisitiza daa kutofungiwa ndani, aagiza tiba za asili zitumike. Habari zaidi ukurasa wa pili. Majaliwa ataka waliopandisha bei ya sukari wachukuliwe hatua, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Viongozi wa dini wamlilia Mungu janga la corona, bajeti ya habari yaongezeka, yajivunia mafanikio, habari ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. EWURA yazungumzia kushuka bei ya mafuta, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Magufuli atema cheche mapambano ya corona, asema hatoifunga da, waliopulizia dawa da kwenye mabasi wamchefua, asema upotoshaji, aruhusu ufukizaji dawa, ataka Afrika wasamehewe madeni. Wagonjwa wa corona nchini wafikia 284. Magufuli afanya uteuzi, agusa wizara ya afya. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Viongozi wa dini waomba Mungu atuepushe na corona. Mashauri 1519 asikilizwa kwa mtandao kudhibiti corona. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Rwakatare kuzikwa jijini Dar leo, imeandika hivi pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika JPM atoa maagizo mazito ya corona, ataka uchunguzi aliyeagiza dawa kunyunyuziwa dawa, atahadharisha matumizi ya barakoa za nje, awaomba World Bank kusamehe madeni, wagonjwa wapya 30 wabainika. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Usajili mpya wanahabari wanukia.
Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Msako kuanza waliopandisha bei ya sukari, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. JPM da haitofungiwa kwa sababu ya korona, ni msimamo wa rais kuhusu ushauri wa kudhibiti maambukizi. Wengine 30 wagundulika kuwa na virusi vya korona nchini, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Waliokumbwa na mafuriko wilaya ya Moshi walala nje. Uanzishaji wa bodi ya wanahabari wanukia. JPM amhamisha katibu mkuu wizara ya afya. Habari zaidi ukurasa wa 3. Dr. Salmini aibuka kidedea uchaguzi mkuu mwaka 1990, amteua Dr. Omar Ali Juma. Ukurasa wa 7 utapata habari kwa undani zaidi. Sekta binafsi yajipanga athari za korona. Ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwananchi utapata habari kwa undani zaidi. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika Magufuli, hofu ni ugonjwa hatari kuliko korona, ataka wizara ya afya itoe takwimu za wanaopona ili wananchi wajue si kila kifo kinatokana na virusi hivyo. Asema Dar es Salaam haitofungwa sababu korona, ahimiza njia za asili za kujifukiza, ataka mashirika ya fedha kusamehe madeni nchi masikini ili fedha hizo zipelekwe kwenye mapambano ya korona. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Watoto wadai baba yao ameuza mali zao baada ya kukataa kuhudhuria harusi yake. Polisi anasa mitandao mauaji ya bodaboda. Ukurasa wa 9 utapata habari kwa undani zaidi. Wasafiri wanaopita Morogoro wote kupimwa korona, imeandikwa hivi pia kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti la Uhuru Ukweli Daima lenye limeandika JPM aanika mbinu kuishinda korona. Waziri mkuu awashukiwa wanaouza sukari bei juu. Wapigwa faini Zanzibar kwa kuwanawisha watu vitakasa mikono feki. Habari zaidi ukurasa wa 9. Trafiki ruksa kutumia tochi kwa kujificha. Habari zaidi ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Maaskofu mashehe waliombea taifa dhidi ya ugonjwa wa korona. Ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenye limeandika bunge ni balaa waivuruga CCM. Profesa Kitila adaiwa kumwaga noti Iramba. Dr. Tulia avutiwa pumzi Mbeya. Habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Mchungaji Rwakatare kuzikwa leo, mgonjwa wa korona mbaroni. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. JPM atilia shaka barakoa za nje, aponda upuliziaji dawa, agoma kulifunga jiji la Dar. Habari zaidi utaipata katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Wagonjwa wa korona wafikia 284. Ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Baba watoto wagombea mali. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. GSM Yanga yazidi kunoga. Habari zaidi ukurasa wa 24 katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika wamejipanga kwa Simba hii mnacheza nyie. Kocha Mwamwaja azikwa kimya kimya da. Habari zaidi ukurasa wa 2. Cheka asema ni staafu kisa kupigwa na Dula. Imeandika hivi pia katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari zake za kimichezo. Arsenal inacheza ligi ya mabingwa Ulaya kiulaini tu, masta hawa Ulaya ndiyo basi tena. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti. Ole Zidane vita ni vita. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti linanifikisha tamati katika usomaji wa magazeti Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Kama ambavyo umesikia na kutazama magazeti ambayo yamejiri siku hii ya leo, mengi yameandika kuhusiana na maneno ya JPM. Mojawapo gazeti la Habari Leo lenyewe limesema JPM azungumza mazito vita ya corona. Leo magazeti mengi sana yameandika habari hii ya JPM kuhusiana na vita dhidi ya corona. Kwa update na taarifa mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo sisi tunakusogezea. Asante sana na endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa ndani ya Uhondo TV.